Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Yesu, kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Yesu tunayo salama, kwako Yesu tuna uhakika, kwako Yesu tuna uzima, kwako Yesu tunaponywa, kwako Yesu tunalifahamu neno, kwako Yesu tunafunuliwa, kwako Yesu tunapata baraka, kwako Yesu tunainuliwa. Asante kwa uweza na nguvu kwa asubuhi nyingine na kwa siku nyingine. Tunakushukuru tangu Jumatatu mpaka sasa siku ya leo. Asante kwamba umetufadhili, umetudhamini. Tunazidi kuhitaji udhamini na ufadhili wako hata sasa, hata sasa, hata milele yote. E Bwana utuhurumie, e Baba utusamehe, e Baba ututakase, e Baba ututakase watoto wako, watumishi wako. Tuangalie kwa huruma na kwa neema, utujalie wingi wa neema yako, tutembee kwenye mapenzi yako wakati wote, saa zote, tuyafanye mapenzi yako Baba, tuitende kazi yako Bwana. Tuvute kwako Bwana Yesu, tuvute kwako Bwana Yesu siku zote na wakati wote. Amen. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. E shujaa wa Bwana, tumikie kwa furaha. Amina. Karibu sana na hongera kwa Jumamosi hii, na Mungu aendelee kukupatia neema. Tumepata ujumbe mwingine unaosema matokeo mabaya hutokana na mawazo mabaya. Kumbuka ujumbe unaendelea, ni kama unaendelea ule wa kwamba kazi mojawapo iliyo kubwa sana, kazi mojawapo ambayo ni kubwa kwenye dunia hii, kazi mojawapo iliyo kubwa duniani. Sasa hapa anasema matokeo mabaya hutokana na mawazo mabaya. Kwa asilimia kubwa kabisa maisha yetu wanadamu yana matokeo mabaya ambayo yamezalishwa na mawazo mabaya au mipango mibaya au mitazamo mibaya. Sasa sio matokeo mabaya yote kwamba yametokana na vile mtu aliwaza vibaya au alitenda vibaya. Wengine wametenda vema lakini wamepokea matokeo mabaya. Basi unaweza pia kwa maombi yako ukabadilisha, ukasema ninabadilisha matokeo mabaya yakawe mazuri, ninageuza matokeo mabaya niliyoandaliwa yakawe mazuri. Sasa tunaendelea hapa kwamba kichwa cha somo ni hivi: matokeo mabaya hutokana na mawazo mabaya. Matokeo mabaya hutokana na mawazo mabaya. Yeremia sura ya 6, Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 19. Yeremia 6:19, 19. Neno la Mungu linasema, sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Kwa habari ya sheria yangu, au kwa maana nyingine, kwa habari ya neno langu, wamelikataa neno langu, wamekataa maagizo yangu, wamekataa kunifuata, wamekataa kunitumikia. Kumbuka, kazi moja kubwa duniani ya muhimu ya kipekee ambayo hata Mungu anaifanya, aliifanya na anaendelea kuifanya na anataka tuiendeleze, ni kumtumikia Bwana, kuyatenda mapenzi ya Bwana, kuyafanya mapenzi yake. Kazi pekee kubwa kuliko zote zote zote, mahali popote, kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye watu, kokote. Sasa Biblia, neno lake takatifu, Mungu anasema na Mungu ndiye anasema, sikia e nchi, tazama, sikia e nchi. Anaisemesha nchi, anasemesha ardhi, anasemesha eneo, analiambia eneo, matokeo yatakuwa mabaya kwa sababu hawa watu hawakusikiliza, walitembea na mawazo yao, walitembea na mitazamo yao, walitembea na maamuzi yao. Sasa matokeo yatakuwa mabaya.
Sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, matunda ya mawazo yao. Mawazo yanazaa matunda. Mawazo yoyote lazima yazae matunda. Mawazo mazuri yatazaa matunda mazuri. Mawazo mabaya yatazaa matunda mabaya. Yesu anasema hakuna mti mbaya utakaozaa matunda mazuri, wala hakuna mti mwema ambao unaweza kuzaa matunda mabaya. Hakuna mti mwema ambao unatakiwa kuzaa matunda mabaya, bali mti mwema utazaa matunda mema na mti mbaya utazaa matunda mabaya. Sasa nirudi tena pale kusema unaweza ukatengeneza mawazo mazuri lakini matokeo yakawa mabaya. Wakati mwingine inawezekana ukaona wewe ni mazuri, lakini mbele za Mungu Baba yakaonekana mabaya, au yakawa ni mazuri, lakini lazima tuongezee na maombi ya kufuta na kuzuia na kufunga mipango ya wabaya ili isitokee, kwa sababu unaweza ukatengeneza mazingira mazuri, lakini wewe ukatengenezewa mazingira mabaya ya kuzaliwa kitu kibaya. Lakini tunarudi hapa kwamba nchi inasemeshwa na Bwana Mungu. Anasema mawazo yao yalikuwa si mazuri. Sasa sikia e eneo, sikia e nchi, sikia e mji, watu hawa wapokee mabaya. Kwa hiyo mji ukisemeshwa, mji unapokea yale mabaya na ndiyo yatazaliwa kwa watu, kwa sababu kumbuka, sisi tunaishi kwenye miji, tunaishi kwenye ardhi, tunatembea kwenye ardhi, tumejenga juu ya ardhi, tumejenga katika hii miji katika eneo tunaloishi la dunia, na Mungu analisemesha, analiambia sikia. Kumbuka mahali pengine katika hii Yeremia anasema sikia e nchi, e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana, na kwamba unaweza ukaisemesha nchi ikakuzalia mazuri, matunda mazuri, mafaida, matokeo mazuri. Lakini ikiwa mawazo yalikuwa mabaya, ikiwa mawazo yalikuwa mabaya, basi Biblia inaonyesha kwamba matokeo yatakuwa ni mabaya, kwa sababu mawazo hayakuwa mazuri. Ukipanda mbegu, mbegu ukiipanda kwa mawazo mabaya, hiyo mbegu itazaa matunda mabaya, kwa sababu ilipandwa kwa mawazo mabaya. Anasema matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, hawakuyasikiliza maneno yangu. Yaani haya unayosikiliza sasa, haya unayoyasikia sasa, usipoyasikia ukayatii, ukayachukua. Kuna utii umepotea kwa watu wengi. Kwenye ndoa watu wamepoteza utii, kwenye familia watu wamepoteza utii, kuna watu wamepoteza utii kwenye kanisa, kuna watu wamepoteza utii, na utii ni tabia ya Yesu. Sasa anasema wamekataa kuyatii maagizo yangu au maneno yangu au sheria yangu, hawakutii, hawakuyasikiliza maneno yangu. Kwa hiyo kama hawakusikiliza, maana yake ni kwamba hawakutii. Kwa hiyo ili tufanikiwe, tuwe na matokeo mazuri, inatupasa kutii, kusikiliza na kutii sauti ya Bwana na maagizo ya Bwana ambayo ni kuitumikia sheria ya Roho, Roho wa uzima, sio sheria ya kanisa, sio sheria ya dini, sio sheria ya taratibu za kidini wala ya kidunia, bali ni sheria ya Roho, Roho wa uzima atakayesema na kanisa. Yesu anasema katika Ufunuo, makanisa, kila mwenye sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo tusikie kutoka kwa Roho, tusisikie tu kutoka kwa mtu ambaye amejitungia sheria, ameweka taratibu zake kwenye hilo kanisa. Sikilizeni Roho wa Bwana, na amekubaliana na hicho ama hakubaliani nacho, kwa sababu kama akimtukuzi, kama akimpendezi, ndio sababu unaona matokeo mengi mabaya kwenye kanisa yanatokea. Yako matokeo mengi mabaya kwenye taifa, ni kwa sababu mawazo mabaya na mipango mibaya waliotengeneza watawala kwenye kanisa, viongozi au watumishi. Kama mawazo yao, huyo mtumishi aliyoko hapo, mawazo yake yakoje ya ndani? Ni mawazo yanayoshikamana na wazo la kimbingu la kimungu hasa hasa. Anakwenda kiroho au anakwenda tu kawaida? Ni mchungaji wa mshahara. Kama ni mchungaji wa mshahara, lazima matokeo yatakuwa mabaya katika hilo kanisa. Kama ni mchungaji wa kuangalia vitu na anajilimbikizia vitu, matokeo yatakuwa mabaya. Tunda litakalozaliwa si zuri, matokeo yatakuwa mabaya. Kwa hiyo tuwe makini, watumishi wa Bwana, nikiwepo na mimi pia. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Tuwe makini, tujitahidi tu ili tutimize Anachokitaka Roho Mtakatifu sio tunachokitaka sisi kwa mitazamo ya kwetu. Anasema, anaisemesha nchi, na nchi inaambiwa itapokea mabaya, itapokea mabaya, itapokea mabaya. Nitaleta mabaya juu ya watu hawa. Kwa nini? Naam, mabaya. Naam, anasema matunda ya mawazo yao. Mungu atuwazii mabaya. Yeremia 29:11 anasema ninawawazia mawazo mazuri, sio mabaya. Kwa hiyo wanaotengeneza mabaya ni sisi. Mawazo yetu yakiwa mabaya, tunalipwa mabaya. Mipango yetu ikiwa mibaya, tutalipwa mipango mibaya. Mipango itakuwa mibaya kwa sababu tulipanga mipango mibaya yenye mawazo mabaya, yenye mbegu mbaya, yenye maamuzi mabaya, basi yatazaliwa mabaya katika maisha ya wanadamu. Tunataka tupate mawazo mazuri, tupokee matokeo mazuri, matokeo mazuri yasiyo mabaya. Kwa hiyo anasema watapokea. Wamekataa kusikiliza sheria yangu. Wameikataa, wameikataa. Watu walioikataa sheria ya Bwana, amri ya Bwana, maagizo ya Bwana, sauti ya Bwana Yesu, walioikataa, matokeo yao lazima yatakuwa mabaya. Matunda yatakuwa ni matunda yasiyo mazuri, hayatakuwa mazuri, yatakuwa matunda mabaya, kwa sababu uliwaza vibaya, hukuitii sheria ya Bwana, hukutii maagizo ya Bwana. Mungu hataruhusu yawe mazuri, yatakuwa mabaya. Kila mtu atalipwa sawasawa na matunda yake, sawasawa na matendo yake. Kila mtu atapokea kwa kadri alivyofanya. Na Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Isaya 59 na mstari ule wa pili hadi wa 4, alafu nitaenda wa 7 hadi wa 10. Isaya 59 mstari ule wa pili hadi ule wa 4, neno la Mungu nasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana daiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Kinazaliwa kiovu kwa sababu walichotengeneza. Maovu ndiyo yanayotutenganisha na Mungu. Mawazo yetu mabaya ndiyo yanasababisha Mungu atengane na sisi, Mungu atuache, au Mungu asifanye kwa wakati uliotakiwa tukapokea. Tunaweza tukajichelewesha wenyewe kwa sababu ya aina ya mawazo tuliyo nayo au mitazamo tuliyo nayo. Mungu atusaidie. Anasema kinachozaliwa ni uovu, ni ubaya. Anasema na matendo ya mikono na midomo yanakuwa mabaya kwa sababu wazo lililo ndani. Kwa hiyo mtu unakuta anafanya mabaya ni kwa sababu ya lile wazo la ndani ambalo alikuwa jema. Lakini wazo jema litazaa matendo mema. Wazo zuri litazaa matunda au matendo mazuri yanayomtukuza Baba aliye mbinguni. Haleluya! Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Angalia mstari wa 7 na ule wa mpaka ule wa 10. Miguu yao kimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu. Mawazo yao ni mawazo ya uovu. Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawakuijua, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani, hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haitatufikilia. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza, twatazamia mwanga lakini twaenenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, naam, twapapasa papasa kama watu Wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walio watenda, kati yao waliowaenda tumekuwa kama wafu. Haya mambo yalitendeka na yanatendeka na yanaweza yakaendelea kutendeka kwa sababu ya kuwa na mawazo mabaya au kuwa na maamuzi mabaya, kuwa na wazo lisilo sawa sawa. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, naam, twapapasa papasa kama watu wasio na macho, kama watu wasio na macho. Haya yote yamezalishwa na nini? Yamezalishwa na aina ya mawazo yaliyo ndani ya mwanadamu, aina ya mawazo yaliyo ndani ya fikra, ndani ya akili, ndani ya moyo wa mtu, ndiyo anakuja kuleta kupapasa papasa. Kuna watu sasa hivi wanapapasa papasa, na mahali pengine pa kanisa ni kama kuna upapaso papaso, hakuna uhakika, hakuna ibada ya uhakika, hakuna imani ya uhakika. Ni kwa sababu ya aina ya mawazo. Kanisa sio la kupapasa papasa, lina uhakika. Imani ya Kikristo ni uhakika, hatutakiwi kupapasa papasa, ni uhakika. Tusimamie kweli kwa uhakika. Mkristo uwe na uhakika, usio Mkristo wa kupapasa papasa, bali Mkristo mwenye uhakika na unachokisema na unachokifanya na unachoishi. Acha kuwa na uoga uoga. Wakristo wengine wamejaa uoga. Acha uoga, kuwa imara, shujaa. Watu wanaogopa kifo, watu wanaogopa kukosa fedha, watu wanaogopa kukosa kazi. Simama imara katika Bwana. Wewe ambaye umepewa dhamana katika taifa, angalia, simama imara kwenye haki. Fanya, usiwe ni mtumishi au ni kiongozi unayepapasa papasa. Fanya kwa kweli. Anasema kama watu wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri. Maanake si wakati wa kujikwaa, ni wakati ambako ni mchana tu, adhuhuri, mchana tu kweupe, kama kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walio wenda. Haleluya! Kwa hiyo hebu tutafakari anavyosema, ni watu wameenda kama hawana macho, na lakini macho wanayo, ni kwa sababu ya mawazo yao mabaya, mawazo yaliyo mabaya. Anasema ni watu waliokuwa kama wafu, wamekuwa kama wafu. Ni mawazo mabaya yanazalisha yote hayo. Angalia mwenendo wako, angalia unachokiwaza ndani yako, kwa sababu matokeo mabaya yanaletwa na mawazo mabaya, aina ya mawazo yaliyo ndani ya mtu. Jina la Yesu litukuzwe na msaada wake uwe pamoja nasi. Angalia Hagai sura ile tena ya 9. Bwana Yesu na asifiwe sana, jina lake litukuzwe. Mawazo mabaya yanazalisha matokeo mabaya. Mipango mibaya inazalisha yaliyo mabaya. Tunashindwa kupokea yaliyo mema. Wakati mwingine ni kwa sababu kile tumewaza, kile tumekusudia ndani ya mioyo yetu. Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 9 anasema, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Na anasema sasa, kwa ajili yenu hiyo, ninyi mmewaza hayo, hamna wazo zuri na nyumba ya Bwana, kazi ya Bwana. Kama mwanadamu unatembea alafu huna wazo na kuifanya kazi ya Bwana, huna wazo la kutimiza mapenzi ya Bwana, kuipendezesha. Hapa maana yake anachokisema ni kupendezesha maskani au madhabahu, nyumba ya ibada, mahali pa kuabudia. Hakuna wazo la kupatengeneza pakae vizuri. Tuna mawazo ya kutengeneza nyumba zetu zikae vizuri, hatuna wazo la kumtumikia Bwana kwa sadaka na kwa mali zetu. Kazi ya Mungu inaharibika, kazi ya Mungu inabaki dhaifu, alafu mapesa unayo. Mungu anasema hayo mawazo yatabadilishwa, atakuletea mabaya.
Tunapokea mabaya wakati mwingine kwa sababu hatujaitengeneza madhabahu, hatujaitengeneza kazi ya Bwana, hatujashikamana na kazi ya Mungu inayotakiwa kufanyika. Kwa hiyo matokeo yatakuwa mabaya kwa sababu mawazo yetu hayapo kwenye kutekeleza au kutimiza au kupendezesha kazi ya Mungu ambayo inatakiwa ifanyike duniani kila mahali. Mkristo yeyote, wewe ni mhubiri, ni mwinjilisti, unatakiwa ukahubiri, kila Mkristo. Na ndio sababu wakati mwingine tunakwambia ukishindwa kwenda wewe, basi lete sasa, ungana na sisi tunaoenda kwa maombi yako, kwa mali zako, kwa sadaka zako na kwa chochote kinachowezekana. Ungana na wale wanaoenda kuhubiri huko na huko, ili injili ya Yesu Kristo ihubiriwe. Unaona kabisa mahali wana shida ya vitu fulani, nao una uwezo wa kutoa, toa kwa ajili ya Bwana ili kazi ya Yesu ifanyike. Wazo, uwe na wazo la kumtumikia Bwana, wazo la utumishi, wazo la utumishi ndani yetu. Wazo kuu ndani yetu ni utumishi, ni kutimiza mapenzi ya Mungu Baba, ni kufanya kazi ya Bwana. Anasema mmetazamia vitatokea vingi, mmetazamia zitatokea baraka au itatokea faida kubwa, ikatokea ndogo. Kwa nini? Mawazo hayakuwepo, mawazo ya kumtengenezea Bwana au ya kumfanyia Bwana au ya kumtimizia Bwana mapenzi yake. Basi Mungu anasema sasa na yatokee mabaya. Anasema sikia nchi, nitaleta mabaya kwa sababu watu hawa wamewaza mabaya, matendo yao yalikuwa si mazuri, basi nitawaletea mabaya na sio mazuri. Galatia sura ya 5 mstari wa 24. Tuiangalie Wagalatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Amina. Hao walio katika Yesu Kristo, tulizikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Pale tulipobatizwa tumeonyesha kufufuka pamoja naye. Pale tulipomwamini, tunapoamini kifo chake, damu yake na ufufuko wake, inathibitisha kuzikwa naye na kufufuka naye. Sasa anasema kule kuzikwa, tumezika mabaya, hatufufuki na mabaya, tulifufuka na yaliyo mawazo mazuri kwa utumishi mzuri mbele za Bwana Yesu. Anasema walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Tumeyazika mawazo mabaya, tumeyakataa mabaya, tunayakataa mabaya, wala hatutaki tena. Kataa hayo mabaya, kataa mawazo mabaya, kwa sababu matokeo yatakuwa ni mabaya. Usipoyaacha, matokeo yatakuwa mabaya. Tafuta mawazo mazuri ili upate matokeo mazuri. Tengeneza mawazo mazuri, upokee matunda mazuri, upokee matunda yaliyo mazuri, usije ukapokea yaliyo mabaya. Nimalizie na kusoma hii Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu ametuahidi kutusikiliza, kutusikia na kututendea mambo mazuri tena makubwa, kutupa matumaini, kutupa tumaini, kupokea matokeo mazuri, matunda mazuri, sio mabaya. Kwa hiyo anasema tuwaze mema kama yeye. Yeye ametuwazia mema, anatuwazia mazuri. Mungu anakuwazia mema, wewe usimwazie mabaya. Na Mungu akusaidie na Roho yake akujaze. Endelea kutafuta kuwa na mawazo mazuri ili upokee matokeo mazuri, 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 mazuri milele. Amen. E Baba, nakushukuru kwa uweza wako. E Baba, ninaomba na neema yako. Bwana Yesu Kristo, asante. Kwako imejaa hazina ya mawazo. Kuna hazina iliyojaa mawazo mema, hekima na maarifa. Ninakuomba e Bwana Yesu, kutoka hazina yako iliyojaa hekima na maarifa, Na kusiyaruhusu yamiminike kwa kanisa, kwa maaskofu, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa walimu, kwa mitume na manabii. E Bwana Yesu, ninaomba ukamimine ndani yetu ili tuwe na wazo moja lenye nia nzuri ya Kristo, kukutumikia, kuyatenda mapenzi mazuri ya Mungu Baba. Ninaomba mimina kwetu watumishi wako, mimina kwa watakatifu wako katika dunia hii, mimina kwa watakatifu wako, ili tujazwe mawazo mazuri, tuwe na mipango mizuri, tuiache mipango mibaya. Mawazo yetu ya ndani Bwana unayaona kila moja, unaona anavyowaza, unaona anavyofikiri, unaona kila kitu ndani ya kila moja. Ninaomba nguvu yako e Bwana itusaidie, nami nayakemea na kuyapiga kwa jina la Yesu mawazo mabaya yaliyokaa ndani ya mtu huyu, mawazo mabaya yaliyokaa ndani ya vijana, mawazo na mipango mibaya ya kwenda njia mbaya, na amuru yavunjike, yavunjike, yavunjike. Mapenzi yetu yavunjike, mapenzi yake yavunjike, alafu mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa la Afrika, kwa kanisa la dunia yote, duniani kote, kanisa lako, wana wa Mungu katika ulimwengu. Ninaomba mapenzi yako tu ndiyo yakatawale, na yavunja yale ya adui, na yavunja mawazo mabaya yaliyotengenezwa kwa taifa la Tanzania. Wale watawala wenye mawazo mabaya, na yavunja mawazo yao, na vunja mipango yao. Mungu wangu, nasimama kusema kwa jina la Yesu, mawazo mabaya waliotengeneza na mipango mibaya waliotengeneza wakapokee matokeo mabaya wao. Watanzania wakapokee matokeo mazuri, matokeo mazuri kwa jina la Yesu. Ile mipango iliyo mibaya ambayo imekusudiwa ya kuleta uharibifu, mimi nasimama kusema hiyo naivunja, naibomoa kwa jina la Yesu. E Baba, unawatuwazia mazuri Tanzania. Ninaomba sasa kusudi lako ndio likasimame, na lile baya la watu wenye hila, wenye jeuri na kiburi na wasiosikia, sasa Bwana ukawalipe sawasawa na vitendo vyao. Na Watanzania watu wako wewe uliowazia mema wanaoenda katika njia yako wakapokea leo mazuri ya baraka kwa jina la Yesu. Naomba ponya kanisa lako, naomba ponya familia zetu, ponya watoto wetu, ponya ndugu zetu, ponya, ponya na kuomba Bwana, ponya mawazo na kuomba, ponya fikra zetu Jehova Bwana Yesu mwenye hazina iliyojaa mema, ninaomba yamimine juu ya wana wa Mungu watakatifu wa Bwana, wawaze mawazo mema, wawaze mawazo yanayoendana na ya kimbingu, kwa kuwa wewe unatuwazia yaliyo mema, hautuwazii mabaya, bali unatuwazia mazuri, unatuwazia mazuri. Asante kwa uzuri wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwema sana, umejaa wema tele, umejaa fadhili tele, umejaa huruma tele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa fadhili zako. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipiga roho na nguvu ya mawazo mabaya iliyokamata fahamu zako, iliyokamata fikra zako, iachie sasa kwa jina la Yesu. Naangusha kila kilichokaa ndani yako. Unaweza kuweka mkono kwenye kichwa chako na kwenye moyo wako, yale mabaya na yang'oke, yatoke ndani ya moyo wako, yale maovu yaachie nafsi yako kwa jina la Yesu. Fikra mbaya zikutoke, fikra mbaya zikuachie, fikra mbaya ziachie moyo wako na akili zako ziachiliwe. Waza mema, tafakari mema, maana Bwana atakupa mema, anakuwazia mema katika jina la Yesu. Baba, gusa fikra zetu. Baba, gusa akili zetu, gusa akili na fikra za vijana ndani ya taifa la Tanzania, kwenye kanisa, kwenye familia. Naomba gusa Yesu, naomba gusa na wazee, gusa na watawala, gusa na watumishi makuhani wako, gusa mioyo yao, gusa fikra zetu, tubadilike, kanisa lipate matunda mazuri, kanisa lipate maendeleo na matokeo mazuri. Bwana, naomba gusa fikra zetu, gusa mioyo ya wana wa Mungu watakatifu wako, katika kutafakari, katika kuwaza, katika yote tusaidie. Asante Mwokozi, asante Yesu, tuangalie kwa huruma na rehema, ukatuguse Bwana, ukatushike kwa mkono wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya mawazo mabaya juu ya huyu mtu naikemea, naikemea na kuiamuru toka. Malaika nenda, mwondolee hayo mawazo, mwondolee hicho kilichokaa. Malaika pita kwenye ile familia, ondoa kile cha giza, ondoa yale matokeo yaliyokusudiwa mabaya na yavuruga kwa jina lako Yesu, yasiwe. E Bwana, watu wako wema wanaowaza mema, naomba wakapokee mema, wakapokee mema ya kimbingu kwa jina la Yesu. Wape kushinda magonjwa ya kuachie, magonjwa ya kuachie, na ikemea roho ya magonjwa. Ewe pepo wa mauti, toka, achia huyo mtu, toka, achia kwa jina la Yesu. Nazivunja kazi za adui, vunjika kwa jina la Yesu, achia mtu huyo kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni na kunyong'onyea na kushindwa, toka ewe roho ya vurugu, huzuni na mahangaiko, toka hapo, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Vikwa na nguvu na uwezo, Bwana Yesu akushangilize, na amani ya Bwana na uweza wake utembee pamoja na wewe. Yesu, asante kwa upendo wako juu ya mtu huyu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako juu yetu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Bwana Yesu, asante kwa kuwa unatuwazia mazuri yaliyo mema ya baraka. Bwana Yesu, asante ya kwamba mabaya hayatatupata. Bwana Yesu, asante ya kwamba unatulinda. Bwana Yesu, asante kwamba hatutakula hasara, tutakula faida. Bwana Yesu, asante ya kwamba hatutaishi katika njia ya kupotea, bali njia ya uzima iendayo kwako iliyoandaliwa na kuwekwa na wewe. Wewe Yesu ndiwe njia. Wavute vijana, wavute wazee, wavute watoto, tuvute kwako Bwana, wavute. Vuta ndugu zetu, vuta jamaa zetu na watoto wao Bwana, vuta kaka na dada zetu na watoto wao Bwana, waiende njia ya uzima, njia ya Bwana, kwa Roho Mtakatifu wako Bwana. Ninaomba nguvu yako itusaidie na neema yako Jehova ikatusaidie, ikatuwezeshe. Wavute, wavute, sema nao. Sauti yako ni njema, sauti yako, sauti iliyo kuu, na uweza wako ni mkuu. Ewe Mungu wangu uliye mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, fadhili zako, rehema zako naomba zikawe na sisi tena sasa na milele, sasa na milele, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Neema ya Bwana Yesu iwe nawe sasa na milele, na Bwana endelee kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia kusema jambo hili, wewe ambaye unatamani kuongozwa sala ya toba uokoke. Sasa nyosha mkono wako, fatisha sala hii pamoja na mimi. Sema, e Mungu Baba, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kunifilia msalabani. Namkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, nakuomba, ingia ndani yangu, badilisha fikra zangu, badilisha mtazamo wangu, nijaze wa kwako. Naomba liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa yote maovu, andika jina langu kwenye kitabu chako. Siku zote nikutumikie, niwe mtoto wako. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, sasa na siku zote. Asante kwa kunipenda Yesu, nitakutumikia. Naomba nitie nguvu, naomba nilinde siku zote. Amen. Malaika wa Bwana wawe nawe, wakulinde sasa, uwe unamtumikia Yesu siku zote. Waza kumtumikia Yesu tu, waza kumpendeza Yesu kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu. Amina. Barikiwa. Kumbuka pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii ambayo ni Elimlinzi Mbise. Kumbuka hapo kwenye, angalia hapo kwenye simu yako utaona mahali pa kubonyeza, bonyeza kwenye subscribe, kwenye kushare, kwenye kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu. Namba ambazo unaweza kutumia ni 0787 62 75 91 ni namba ya Airtel hiyo, na jina natokea Elimlinzi. Kwa wanayetaka kutuma sadaka, kwa wanayetaka mawasiliano, namba ni hiyo, na nyingine ni 0762 828 2439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Amina. Baraka za Bwana ziwe nawe milele yote.